Ambapo Simba Sports Club wanajiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania, wakati Bandari FC kutoka kule Kenya wanajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya mchujo playoff dhidi ya Horoya AC ya kule Guinea kuhakikisha mambo yanakwenda. Na hivi sasa timu zinaingia uwanjani. Huu ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki ndani ya dimba la taifa Dar es Salaam. Baraka Kizuguto, moja kati ya maofisa makini wa shirikisho la kandanda Tanzania, akiingiza timu zote mbili dimbani. Mwamuzi Hery Sasii, mwamuzi wa kimataifa huyu wa Tanzania, akiwa ndo amepewa dhamana ya kuchezesha kabumbu hii. Vijana wa Bandari, wazee wa kule bandarini, wanatokea Mombasa na hawa wanamilikiwa na mamlaka ya mapato, mamlaka ile ya bandari ya Kenya, wakitokea mji mkubwa kabisa ule wa Mombasa. Na leo ni burudani nyingine ya kuwaona baadhi ya wachezaji kama Wika Henrique da Silva kutoka kule Brazil, Kahata kashacheza dhidi ya Bandari katika ligi kuu ya Kenya kule. Haruna Shamte Terminator yuko sehemu ya kikosi. Ibrahimu Ajibu Migomba wa soka hili la ukanda wa Afrika Mashariki na pengine na kati kule mbele. Leo Simba, Wika da Silva anasimama na Ibrahimu Ajibu Migomba. Katikati pale Gerson Fraga Vieira atakuwa kama kiungo mkabaji na juu yake ni Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shiboub, wakati Deo Kanda kulia, kushoto ni Francis Kahata. Walinzi wawili wakati Tyron Santos, Pascal Wawa, Seji Sultan. Na kikosi cha Bandari FC kutoka kule Kenya wanacheza mfumo wa wachezaji wanne, wawili, watatu, mmoja, na wa mwisho kule juu kabisa ni Wycliffe Ochomo. Wale watatu katika mstari unaotoka kwa Wycliffe Ochomo ni Patrick Mugendi, William Wadri pamoja na Darus Msaga.
Eli Sasi.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Afrika Mashariki, kwa sababu mechi hii ya kimataifa ya kirafiki kuhusisha timu mbili, Tanzania na Kenya, kwa maana Simba Sports Club na Bandari ya kule Kenya. Mchezo muhimu kwa timu zote mbili kujiandaa na michezo ijayo, wakati Bandari wao wakijiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ile ya mtoano ama mchujo playoff dhidi ya Horoya AC ya kule Guinea, wakati Simba wao wana michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Golikipa Beno David Kakolanya. Vieira, Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shiboub, Terminator Haruna Shamte, Harrison Fra Vieira, Wika da Silva, Kahata anamwekea Wika da Silva, good touch. Wika katika nafasi anamwekea kwenye njia Deo Kanda, anampunguza Deo Kanda, ana block defender yule kona. Wanapigiwa makofi hapa wachezaji wa Simba na apongezwe Otieno Brian ambaye alizuia. Angalia hii.
Na walinzi wa Bandari bado wameendelea kuonesha umahiri wa kuhakikisha kwamba nyavu zao hazitikiswi wala kipa wao Michael Antika hapati majaribu kama ambavyo unaweza ukaona hapo.
Ibrahimu Ajibu na kandani kulecheza golikipa Michael Wantika. Hizi ni dakika 8 za mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa. William Wadri Rahman Shiboub anampindua mtu, ni dokta wa kabumbu huyu. Kahata Ibrahimu Ajibu, kuna njia nzuri sana kwa Terminator Haruna Shamte Ramadhan katika nafasi ile, Sharaf imekataa ile.
Amepiga ndogo,
Daktari wa kandanda huyo kutoka Sudan,
bila shaka huenda imemgusa vile ambavyo hakutarajia ingekuja mguuni. Unaweza ukaona tenga mguu pale,
anapiga sindano nzuri sana ile. Ibrahimu Ajibu Migomba, mzee wa maasisa, na kata kibao kile. Helka anamwekea Kahata, anaitumbukiza ile katika njia. Deo Kanda bado yupo katika umiliki. Deo in control, anamtishia mtu. Deo Kanda anapiga baiskeli, mpira ule utabaki juu, utabaki mawinguni. Deogratias Deo Kanda vipi?
Amefanya kazi kubwa, alichokuja kukimalizia ndio kile. Aliumba beki yule.
Kaambia njoo njoo.
Aliumba Atariza Mai, mfinyo akarusha mguu, mpira hujaenda.
William kakutana na moto pale, Furaha Vieira watafuta njia nzuri sasa. Patrick anamwachia pembeni Atariza Mai, cross nzuri cheza Beno David Kakolanya, Magician touch kutoka kwenye mkono wake wa kushoto, kona faida kwa Bandari FC.
Na haikuwa kona tu ile, vinginevyo bila umakini wa Kakolanya ilikuwa inaweza ikatumbukia kabisa wavuni na Bandari wangejipatia bao hapa. Kwa hiyo Kakolanya,
Mwamuzi asema piga. Wadri William kaha tumesahau goli hilo leno kaka.
Kona nyingine hii. Inginia kidogo juu.
William Wadri anaweka ndani kule, Sultan anajaribu kuondosha
Collins.
Lugogo. Hey. Mambo amekuwa mazito pale.
Babu inafika mipira katika nafasi ambazo hazimruhusu mmaliziaji wa mwisho kucheza vema mpira.
Ibrahim mzee wa makorokoro, Ibra Kadabra kwenda kukutana chuma. Ibrahim Ajib Migomba anapenya pale kama mshale. Peter Joseph anambabatizia mtu, anarusha Simba kwa udambwi udambwi. Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra mzee wa makorokoro.
Cheza mpira ilikuwa ni ile ajibu, alikuwa anajaribu kuokota okota.
Ibrahim Ajib control nyumba pale. Agade katika nafasi nzuri ile, nyosha kwenda kainyosha hii nzuri kweli kweli, nyoto ile.
Cheza nzuri ile.
Na Beno anawaelekeza walinzi kwamba vipi, mlimwachia nafasi kubwa,
Ilikuwa ni kesi ya vipimo tu, mpira umekuwa mwingi.
vinginevyo ni jaribio zuri sana wamefanya Bandari. Agade Collins piga kibao kile, kaunasa katika nafasi ile. Darius Amariza Mai cheza goalkeeper Beno David, na anaanza haraka kama ilivyokuwa majukumu ya goalkeeper kuanzisha mashambulizi ya kujibu counter attack. Ibrahim Ajib Migomba, Magician receiving Ajib anapiga kibao kile kumtafuta Sharaf, anasetiwa Wilker Henrique da Silva asalala.
Ilikuwa ni move nzuri. Mpenja alipiga auta ile ikamfikia Sharafuddin Ali Abdurrahman Shaiboub. Tachi ya mwisho akaicheza Wilker da Silva.
Atariza Mai anamwekea William Wadri, fundi wa kabumbu, anakutana na Tyrone Santos, amecheza foul, amemzuia njia obstruction na yuko chini ameshika. Alikutana na mkono ule wa Tyrone Santos da Silva. William Wadri yuko chini.
Wameitwa madaktari waje kumtazama.
Mbia vipi, umeanza kupiga kaka? Vipi?
Kutana na mwamba, fanyeni hivi.
Tuliza boli wewe, tuliza kidali. Kadi ya njano kwa Tyrone Santos da Silva kwa kumchezea foul William Wadri au Atariza Mai. Anawekea tena katika njia ile, alipata mpira katika nafasi nzuri sana. Atariza Mai anajaribu kuweka cross ndani kule, anapoteza nafasi leo Chomo. Chibonga anataka kufanya vitu hapa
Kwa wataalamu wa kucheza vichwa tungekuwa tunazungumza mambo mengine pale. Alipigiwa pasi nzuri sana na Atariza, lakini mwelekeo wa kichwa ndiko ambako mpira umeelekea.
katika nafasi sasa, vijana wa Bandari, pasi nzuri Ochomo. Ochomo alinyumbuka pale, Wadri William Save. Huo uokoaji wa viwango vingine, hii inaitwa paradise save kutoka kwa Beno David Kakolanya, mkono ule wa kichawi ule wa kushoto. Tazama William Wadri alitandika kweli kweli.
Yalikuwa ni maamuzi mazuri kutoka kwa William Wadri na ni jaribio la mara kadhaa hivi. Sasa hivi Bandari wameanza kujaribu wakiwa nje. Ni mpira kama watatu hivi wanapiga akiwa nje ya 18 kufanya majaribio tu ya kuona kama wanaweza kupata chochote.
Acha tuendelee kuona Wadri, angalia draft inavyopigwa. Cheza Terminator iko kwa mpinzani, inamiminwa cross. Wadri control nzuri ndani ya penalty area, anatoa V Kumale Mganda huyu pia.
Hatari. Kiwa mnyonge mnyonge, ukimtazama sura hivi unampisha.
E bwana, hii mashine ilipigwa, hii mashine iliachiwa kweli kweli.
Naenda na mpira. Oh, Beno Kakolanya katika ubora wake anawahakikishia Simba kwamba tuko salama.
Watu walinyanyuka kushangilia. Beno akaambia Ibrahimu Ajibu, anamwekea Nyambura Kahata Francis, bado anabembeleza mweke Ibrahimu Ajib amemnyima nafasi goalkeeper Michael Antika, alipunguza goli kwa usahihi wakati zikisalia dakika 5. Ajibu alishindwa cha kufanya. Hii ni Vieira. Nyambura Francis Kahata anapiga pasi ndefu kumtafuta Ibrahimu Ajibu Migomba, mzee wa makorokoro, anapiga kibao ile, anatoa Feli Mlumba kona.
Ni mwendelezo wa umahiri wa Ajibu Ibrahimu wa Migomba. Alitaka kupiga outer pass ili akutane nayo Wilker Henrique da Silva, wafanye kile ambacho timu inakusudia kukifanya.
Kona hii ndefu sasa katika nafasi, hakuna namna ya kucheza. William Wadri, itakuwa ni counter attack yenye mafanikio. Acha tuone, anamegewa pasi Otieno Brian. Ni Bandari sasa, wazee wanapita bado.
Katokea kutokea. Ilikuwa ni ile move ambayo Ajibu alipata katika nafasi eneo la 18, kaichop outer fulani hivi, kivyovyote vile alikusudia imfikie Wilker Henrique da Silva, lakini ikawa mbali kidogo na
Beno David Kakolanya. Beno anatumia mikono, mkono wa kushoto, mguu wa kushoto. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mechi ya kimataifa ya kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Bandari FC kutoka kule Kenya. Tulichoshuhudia ni burudani ya kandanda kutoka kwa timu zote mbili, lakini ubao umenuna 0-0. Hakuna goli kwa timu zote mbili, zaidi tu ya kuona skills ama utamu na udambwi udambwi kutoka kwa watu kama Ibrahim Ajibu Migomba. Imekuwa mechi nzuri ya kuitazama kwa maana ya raha, burudani ya kandanda.
sio mashabiki wa Simba wala Bandari ambao wanamtambia mwenzake mpaka sasa. Benchi lile pale la Bandari FC wanabadilishana mawazo kuanzia pale kabla hawajaingia ndani kufanya mazungumzo kidogo. Takwimu ni hizi hapa za dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba hana bao lolote, alkadhalika Bandari hana bao lolote. Shots on target Simba 2, Bandari 2. Shots off target Bandari 4, Simba 3, wakati kona ni 4-3. Fouls Simba wamepata 4, wakati Bandari wamepata 5. Offside hakuna kwa Bandari, 1 kwa Simba. Yellow cards hakuna kwa Bandari, 1 kwa Simba. Red card hakuna pande zote mbili. Ball possession 55 kwa Simba, 45 kwa Bandari FC.
Huo ndio uwiano wa takwimu katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hata hivyo, tukio kubwa ambalo ni goli, kila mtu akiwa anasubiri hapa, raha ya mpira, goli.
Fikiri wanaingia kujiimarisha Bandari. Simba nao
Wafanya mabadiliko,
naingia Mlipili, nani anatoka?
kijana Joseph Peter ametoka, ameingia Yusuf Mlipili. 2 kwa Bandari, 1 kwa Simba.
Na Bandari ndo wanaokanyaga kitenesa maboli lile, unaweza ukasema gozi la ng'ombe. 0-0 Simba na Bandari FC. Mchezo mzuri kweli kweli. Feli Mulumba, Kata Fred Wawa, Shaban Kenga ameingia kuchukua nafasi ya Willy Lugogo. Wakati huo pia Patrick Mugende ametoka, ameingia Clive Kasuti. Sharaf nje, amwekea Yusuf Mlipili. Shaiboub aipenyeza ile Francis Kahata.
No. Lilikuwa ni jaribu moja matata sana kwa Michael Antika. Kahata alitembea hatua mbili tu kwa mguu wake wa kushoto, akaachia mkwaju mmoja.
Hata yuko pale ananyunyiza kona ndani kule, cheza goalkeeper Michael Wantika. Mwamuzi anasema ni foul in favor of goalkeeper. Ni kuigusa ile bado. Ochomo anamwekea mwenzie katika nafasi ile, Kasuti anaipenyeza ndani kule. Oh, ilikuwa ni fantastic touch. Kama angeweza kufunga Shabani Kenga. Allah, tazama hii bwana.
Simba hawakuwepo kwenye eneo lile, wengi wao walikuwa juu hadi mpira unafika huku, walikuwa wanafanya kuutafuta tu, kuitafuta tu ile move, na final touch ilikuwa ni nzuri sana. Ni bahati kwa Simba kwamba haikukaa vilivyo, lakini ni mkosi kwa Bandari.
Du bana, taratibu kumkaba huyo mtu. Kata anapenyeza ile kwa Sharaf Ibrahim Ajib Migomba anaichopa ile katika njia Deo Kanda sasa. Kanda! Goal kick.
Alipewa pasi nzuri Kanda, alichop Ibrahim Ajib. Control ya Kanda haikuwa upande wake, ilikuwa ni ndefu, imempa mtihani wa kupata mpira.
Na anatoka sasa Deo Kanda anaingia Said Hamis bin Juma Ndemla.
Anatoka ni Wilka da Silva,
Toka ni yes, ni Wika Sharaf Shaibub Aldin piga shuti kona.
Wilka da Silva ni kona, limbabatiza mtu pale,
Deo Kanda anaikandika kona. Taidon goal kick.
ilikuwa ni kichwa maridadi sana kile.
Linzi Kisiki, mashabiki bado hawajapata ile raha. Wanakatiwa umeme. Ndemla, mzee wa makombora alifyatua kombora hilo Saidi Hamisi bin Juma Ndemla, lakini bahati nzuri goalkeeper Michael Wantika alikuwa yuko sahihi.
Ilikuwa ni shuti moja si la mchezo mchezo. Kama mlinda mlango Michael Antika angekuwa mwepesi mwepesi, tungekuwa tunazungumza mengine hapa.
Anayetoka sasa ni Deo Kanda. Deo Kanda nje, anaingia Kiberenge Rashidi Juma, na amesumbuliwa hapa kati na majeraha, lakini hivi sasa yuko tayari kuweza kuendelea na Kabumba anapokelewa na kocha wake pamoja na daktari wa Simba Yasin Gembe katika nafasi ile Rashidi Juma. One touch anataka kufanya one go.
First touch inakuwa ni surprise hii.
Na alikuwa ndo anaelekea kwenye eneo lake kule pembeni.
Anaenda kukaa kwenye nafasi yake kuchukua ile position ya Deo Kanda. Amekutana na pasi eneo lile, akawaza nifanyeje hapa.
Ibrahim Tyron, kwani Heson yule Fravieira agade njia hakuna. Mwamuzi asema wao wamecheza foul.
Ilikuwa nzuri.
Analalamika kweli kweli. Kadi ya njano kwa Serge Pascal Wawa. Walinzi wote wawili mstari ule wakati wa Simba wana kadi za njano sasa.
Aliruka juu Pascal Serge Wawa akiwa amekunja mguu na kuhatarisha usalama wa mwenzake, ikawa mbele ya macho ya LCC mwamuzi wa mchezo huu.
Bandari nao anataka kufanya mabadiliko. Damasaka anataka kuingia, Danson Damasaka anatoka taratibu kabisa, Darius Msaga na anaingia ni Danson Damasaka na Masaka.
Nakumbuka yale majina ya Wajapani yale, Nagashika na Magamasaka. Ilikuwa ni free kick walikuwa wanacheza Bandari, ilipigwa na Wadri, alifanyiwa foul Cliff. Sasa akasema chezeni free kick hapa, ameicheza Wadri, mambo yamekuwa hivyo. Nyuma kulikuwa na Ibrahimu Ajibu kama mpira ule ungepita pale.
Ochomo anaweka pasi nzuri sasa ile Shaban Kenga, mwamuzi anasemaje? Anang'ata filimbi kwamba ni kona, sema ni goal kick ile.
Ukiangalia vizuri
Nani alikuwa mwisho kugusa? Mwamuzi anasema ni goal kick.
Mpe Beno Kakolanya anzisha hapo, acha Uswahili. Kuna misunderstanding inatokea kati ya Furaha mchezaji wa Bandari yule,
Ochomo na Gerson Furaha Vieira, Brazil na Mkenya pale.
napigwa Kiingereza pale bila shaka.
Wanakwenda tena vijana wa Shaban Kenga katika nafasi ile, William Wadri, save nzuri kweli kweli ya Beno David, na anaanzisha haraka waende wakashambulie. Gerson Furaha Vieira anatuliza kidali. Sharaf Dr. Shaibub anamkia Francis Kahata. Kahata anamwekea Shaibub lakini anakata umeme pale Brian Otieno. Hesson tena Simba Beno David ni moja kati ya nafasi ambayo aliokoa shuti lile.
Ilikuwa ni nafasi hatari sana
Bahati nzuri alifanya timing nzuri ya kutoka kwenye mstari wake wa golini kule, akalibana kidogo lango akalifinya.
ili akamtinge.
William Wadri akawa hana macho kwa 100% ya kuona aweke wapi mpira.
Ana
Save nzuri sana amecheza hiyo.
spidi ni tatizo kwa Tyran.
Kasuti anajaribu, Kasuti katika nafasi ya Chomo sasa, kaunasa Beno David Kakolanya. Kahata Pilipili drive anamwekea Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shaibub. Ibrahimu Ajib sasa anajaribu kuiweka kule katika njia, bila shaka taunasa Ndemla. Yes, uko kwenye touchline. Ndemla anajaribu kuweka ndani kule, cheza goalkeeper. Simba wamechachamaa, makucha yale wameyachomoa. Pressure kubwa langoni kwa Bandari FC.
Na mchezo ni mzuri wa kuvutia. Kuna maufundi yanaonekana hapa kwa baadhi ya wachezaji.
Rashid Juma anamwekea Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shaibub. Ibrahimu Ajibu Migomba anapiga kibao, kofi tamu kweli kweli. Terminator Haruna Shamte anamwekea Sharaf, lakini timing yake inakuwa mbovu, goal kick.
Mpira ni mwingi ule.
Shamte, Terminator, Ibrahimu Ajib, Haruna tena, Rashid Juma. Juma na mjaza ameshaingia vizuri, weka ndani kule, oh, yes! Ibrahimu Ajibu Migomba, Ibra Abra, mwamba wa makorokoro, mtaalamu wa kandanda Ita Kabumbu, mwenye mguu wake wa dhahabu, anagusa krosi ile kimaajabu kutoka kwa Rashidi Juma. Mashabiki wa Simba wakipendeza na nguo nyekundu zile, wanafurahia show nzuri ambayo Ajibu amemalizia kikatili sana na goalkeeper Michael Andika, namuona kama gaidi hivi. Rashidi Juma alimjaza akasema njoo kama kutaa moto huo. Hii ni touch ya kimaajabu, kipa amebaki kushangaa tu, mguu umepita, mpira umepita, nyavu zinalia kwa kilio cha huzuni kwelikweli. Hii ni magician touch kutoka kwa Ibrahim, mzee wa makorokoro, mguu wa dhahabu umegusa dhahabu, iko ndani, moja kwa Simba.
Kosa lilianza kwa Atariza, aliruhusu Shamte asogea dribble ule mpira ambao ukaleta madhara katika pasi ya mwisho ambao Ibrahimu Ajibu hakuwa na mambo mengi. Mpira ulipoingia yeye alichokifanya ni kunyoosha mguu tu, piga mpira umekuwa ni mwingi.
Ka hapa, ka hapa, nenda hapa, kaingia hapa.
Taalamu huo.
Bernard Mwalala akitoa maelekezo. Nahodha huyo katika nafasi ile, Kakuti ameshavishwa mwamvuli ule. Ochomo spidi yake azimele ya Kapchoge labda.
Kakolanya alikuwa ameshakubali, amesema basi wewe nenda tu, mimi nabaki hapa.
Coverage nzuri kweli kweli aliyofanya Santos. Agada ametoka,
Anaingia ndani,
jaribu kucheza Wadri, anapita nao, ataweza kuiwahi ile Kakuti mpira,
amecheza nje ya chaki ile, amecheza nje ya chaki. Cliff Kasuti anaenda Beni Mwalala pale, anamwambia mwamuzi mpira ule ulipita juu ya chaki hapa, ukuwa nje. Vipi vipi? Sikia hiyo Baraka.
na sheria inasema mpira wote huo umetoka nje. Kwa mpira unavyoonekana sio wote waliotoka nje kwenye touchline. Anawekewa Ibrahim Ajibu, mzee wa makorokoro, mzee wa udambu udambwi, ameshamvuka pale. Obstruction ni direct free kick, kadi ya njano kwa captain Felly Mulumba.
Angefanyaje Baraka zaidi ya kufanya vile? Alikuwa amekwisha achwa Felly Mulumba namna ile, akaona aweke mikono tu, mpira nenda, mwana wa Migomba baki hapa, tuzungumze mambo mengine.
Ibrahim Ajibu Migomba alishawahi kufunga maeneo kama hayo, viwanja tofauti. Ibrahim Ajib piga nje.
Ilikuwa nzuri, lakini imegonga nyavu ndogo, piga kiufundi vizuri kabisa, kufanya mpira huo una rotate, lakini vipimo tu vilikuwa chini, havikuwa juu.
Beno David Kakolanya, Kata Fred Nkata, Yusuf Mlipili, Saidi Hamisi Ndemla. Dakika 90 zimemalizika 1-0. Ibrahim Ajibu Migomba anapeleka ushindi kwa kikosi cha Simba chini ya kocha Patrick Aussems.
Hakika ulikuwa ni mchezo mzuri wa kuvutia pande zote mbili, mchezo wenye ushindani, mchezo ambao umeonyesha picha ambayo pengine hakuna aliyeitarajia. Simba wamecheza vizuri, halikadhalika Bandari wamecheza vizuri, wanapeana mikono wachezaji na viongozi wa timu zote mbili, ishara ya fair play, mchezo urafiki. Waamuzi pale wanapeana mikono na wachezaji wa pande zote mbili.
Mchezo umemalizika akiwa ni wa kimataifa wa kirafiki huu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam baina ya Simba dhidi ya Bandari Football Club kutoka Kenya, na umemalizika kwa ushindi wa bao 1-0 waliopata Simba, bao la Ibrahim Ajib Migomba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa Kwanza na makocha wa pande zote mbili, nikianza na kocha mshindi leo hii katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki, kocha Patrick Aussems. Coach, you have played Ibrahim Ajib in two different roles in this game. You have played him as number 10 and in the final part of the second half as a false number 9. How perfect have you seen Ajib in those roles?
You know that I don't comment personal performance, but Da Silva was tired. We had young players on the bench, and it was the opportunity to see Ajibu in front like that. So he scored a goal with a good assist of Rashid Juma. But as I told you, the most important is not the result. I'm satisfied that some player had a little bit more play time. Some players like Da Silva, who didn't play a lot since almost 3 months, they are already on board, and you know that in less than 48 hours we will have another game. So in Kigoma in 2 days we will play with some of these players, but with a lot of young players, because we need to focus on the Azam game.
Back to your defensive part of your side, Tyrone and Wawa, their partnership, they are very good in aerial balls, but sometimes in the surface, they seem to me to be not very good. How does that affect your defensive pattern?
Did we concede a goal?
You didn't.
So it means that everyone made his job, and the defense as well. So I have 5 or 6 players who can play in central defense. Today it was Wawa and Santos. On Monday it will be Kennedy and Mlipili. And when you have a lot of good players like that, it has to be a good choice after for the coach. So they give me some troubles. It's good.
Thank you and all the best.
Thank you very much.
Huyu ni kocha Patrick Aussems wa Simba Sports Club, lakini kushoto kwangu nina kocha Ben Mwalala wa Bandari Football Club. Kocha, hongera kwanza kwa mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru Simba kwa mwaliko. Nadhani niliposema mara ya kwanza kabla mchezo hujaanza kwamba matokeo sio muhimu bali kuona kiwango cha wachezaji tukielekea mechi yetu na Horoya ya kule Guinea. Nadhani kuna wachezaji wengi ambao sijakuwa nikiwatumia kwa league wameniridhisha. So nadhani imekuwa ni something plus kwetu sisi, na tunaenda nyumbani tukijua kwamba uwezo wetu na pia wale key players ambao hawajakuwepo. Najua pia Simba wamekosa wale ambao hawakuwepo, lakini matokeo yamekuwa, ama performance ndio nimeangalia, sio matokeo. So nadhani mimi nimeridhika sana kama coach na nashukuru sana Simba fans na kila mtu. Na kubwa zaidi ni kwamba ukiona sasa hivi Bandari, fans wa Simba wanashangilia baada ya kufunga Bandari, then naona Bandari kuna kitu inafanyika na timu yetu imefika katika kiwango cha kimataifa.
Unadhani kama ungelikuwa na wachezaji ambao umewakosa leo hii kungekuwa na kitu tofauti hapa ambacho watu wangekishuhudia?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu pia Simba wamekosa wao. So nasema tu mchezo umekuwa balance. Nadhani pia sisi tumekuwa na performance nzuri, labda kidogo kwa zidi Simba. But siwezi sema kwamba wale ambao hawakuwepo ndio wamechangia sisi kupoteza. Naangalia general performance ilikuwa nzuri. End results hauwezi kusema. So nadhani performance ndio niliangalia na nimepata na nimeridhika.
Swali la mwisho ambalo huenda likawa ni la nje ya mchezo huu, umekuwepo hapa Tanzania ukicheza Yanga pia na pia kukutana na Simba pia. Leo hii baada ya kucheza na Simba, hii ni kitu gani ambacho umekumbuka ama kukipata katika kipindi chako ambacho ulikuwa ukicheza Tanzania?
Nadhani ni mashabiki wanafanya mchezo unakuwa unavutia. Najua ilikuwa mechi ya kirafiki, hawakuja kwa wingi, lakini ile atmosphere ambayo inakuwa katika mechi kati ya Simba na Yanga, ukiangalia uwanja unapojaa, tunakosa kitu kama hiyo pale Kenya. Lakini hiyo tu ndio kitu moja kila mara nikanyaga mguu wangu hapa Taifa kinanikumbusha hayo.
Hongera sana na karibu sana Tanzania.
Asante.
Naam, huyo ni kocha wa Bandari Football Club Ben Mwalala akizungumza hayo baada ya mchezo huu kumalizika ambao ni wa kimataifa wa kirafiki baina yao Bandari dhidi ya Simba Sports Club ambao umeisha kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Ibrahim Ajib Migomba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nirudishe kipenga hiki kwa Baraka Adson Mpenja aweze kutamatisha matangazo haya kutoka hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Takwimu: bao ni 1 kwa Simba, 0 kwa Bandari. Mashuti ambayo amelenga lango ni 6-3, yale ambayo kulenga lango ni 7-7, kona ni 8-3, fouls 10-12, offside ni 2-1, kadi za njano ni 3 zimetoka, 2 kwa Simba, 1 kwa Bandari Football Club. Hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 53 kwa 47 za mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki Simba dhidi ya Bandari. Mimi ni Baraka Mpenja kwa niaba ya mwenzangu Galugano Richard Mwakalobo. Hakuna la ziada kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba 1, Bandari kutoka kule Kenya 0. Assalamu alaikum.